أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يقول عز وجل: إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. Watukufu wa Islam, kwa mara nyingine tunamshukuru Allah Tabaraka wa Taala kwa neema zake nyingi. Miongoni mwa neema hizo ni kutupa taufiki tukawa hapa wakati huu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah Tabaraka wa Taala kwa fadhila zake anatuwezesha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na aya tuliyomalizia darasa lililopita ilikuwa ni aya ya 58, aya ambayo Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hiyo: walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida kadhalika nusrifu alayati liqaumin yashkurun. Hii ni mifano miwili ambayo Allah tabaraka wa taala ameisogeza kwetu, akipiga mifano hiyo kupitia maeneo ya ardhi, akitufahamisha kwamba ardhi inagawika katika sehemu kuu mbili. Sehemu moja huwa ardhi ya rutuba, na kwa maana hiyo mazao yatakayopandwa katika ardhi hiyo hunawiri na kutoa mazao yaliyo bora. Na sehemu nyingine ya ardhi huwa ni sehemu ya kame. Sehemu hii yakipandwa mazao, hata kama zitatumiwa mbolea na umwagiliaji wa kutosha, bado kwa kuwa ardhi siyo nzuri, na kwa maana hiyo mazao hayatakuja katika hali ya ubora. Mfano huu Mwenyezi Mungu anaupiga kwa upande wa muumini na kafiri. Muumini anapokuja katika maeneo kama haya, akasikiliza maelekezo ya Allah, akasikiliza maelekezo ya Mtume, huondoka muumini huyo akiwa amefaidika na kile alichokipata huwa anakwenda kukitekeleza. Lakini wale wengine wasiokuwa na imani kama wanafiki na makafiri, wao wanapokuja katika sehemu kama hizi au wanaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu, huwa wanauliza tu, madha qala anifa, amesema nini yule, mboni hatujamfahamu? Ni kwa sababu ardhi zao ni zile ardhi kame. Na mfano kama huu Bwana Mtume ameuleta katika hadithi, akasema mfano wa kile ambacho Mwenyezi Mungu amenipeleka nacho mimi, kama mfano wa mvua ambayo imemiminika katika ardhi. Katika sehemu ya ardhi hiyo kuna ardhi iliyo bora ikayapokea maji, kwa maana hiyo ardhi hiyo ikaweza kuotesha na mazao yakapatikana. Lakini sehemu ya maji hiyo pia ikenda katika sehemu za mabonde au maziwa, yale maji yakajikusanya hapo, watu wakaweza kunufaika na maji hayo, ima kwa kufulia, kumwagilia na kadhalika. Huo ni mfano wa muumini aliyofaidika na ujio wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mfano wa mnafiki na kafiri, Mtume anasema sawasawa na maji yaliyokwenda katika ardhi inayoitwa Kian. Kian ni ardhi ya majangwa. Kawaida yake jangwa huwa halihifadhi maji, maji huwa yanakwenda chini ya ardhi. Lakini kawaida ya jangwa, hata ukienda kupanda cha kupandwa huwa hakioti kikaweza kuleta manufaa kwa yule aliyepanda. Kwa hivyo mfano kama huo ndiyo mfano aliyouzungumza Mwenyezi Mungu katika aya ya 58. Tukiendelea na darsa letu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaileta aya hii inayozungumzia kisa cha Nabii Allahi Nuhu, lakini vile vile Nabii Allahi Hud, vile vile Nabii Allahi Saleh na wengine, kwa madhumuni ya kumliwaza Bwana Mtume kutokana na matatizo anayoyapata kutoka kwa watu wake.
Hivyo anatakiwa Bwana Mtume asirudi nyuma, aendelee kupambana kuifikisha dawa ya Mola wake, kwani yanayomfika yeye yalishatangulia kuwafika ndugu zake katika mitume. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, laqad arsalna nuhan ila qaumihi. Muhammad, wewe si wa mwanzo kupelekwa na ujumbe wa tauhidi. Tulishatangulia kumpeleka kabla yako Nuhu alayhi salam ila qaumihi, tulimpeleka kwa watu wake. Alipofika na ujumbe wetu, faqal, Nuhu akasema, ya qaumi, enyi jamaa zangu, enyi watu wangu, ubudu llaha, mpwekesheni Mwenyezi Mungu katika ibada. Ubudu llaha maana yake wahiduhu fil ibada, mumpwekeshe Allah katika ibada, kwa maana Allah asishirikishwe. Na huyu ndiyo mtume wa kwanza aliyopelekwa na Allah kwa ajili ya kuwatoa watu katika ibada za shirki. Wakati wa Nabii Allahi Nuhu alayhi salam ndio wakati ulioanza ibada za shirki, za kuabudu masanamu, za kuabudu mapango na kadhalika. Kwa hivyo mtume wa kwanza aliyopelekwa na Allah kwa ajili ya kuwatoa watu katika shirki na ibada za masanamu alikuwa Nuhu alayhi salam. Ndiyo analiwazwa Bwana Mtume, anapewa ari Bwana Mtume, anapewa msimamo Bwana Mtume. Laqad arsalna Nuhan, wewe Muhammad sio wa kwanza, tayari tumeshampeleka Nuhu ila kaumihi, tulimpeleka kwa watu wake. Fakala, akasema Nuhu, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ubudu llaha, mpwekesheni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna nyinyi Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa, anayestahiki kutegemewa, anayestahiki kuombwa asiyokuwa Allah Taala subhana. Inni, hakika yangu mimi, akhafu alaikum, naogopea kwenu, nachelea kwenu, musipompwekesha Mungu huyo katika ibada, naogopea adhaba yaumin adhim, mtakuja kufikwa na adhabu ya siku nzito, siku kubwa, siku ya Kiyama. Hii ndiyo siku kubwa, hii ndiyo siku nzito. Laqad arsalna Nuhan, Allah anaapa, laqad arsalna Nuhan, kwa hakika tulimpeleka Nuhu ila qaumihi, tulimpeleka kama mjumbe wetu kwa watu wake. Anasema mfasir, allamu jawabu qasamin mahadhufin, lamu iliyopo katika kauli ya Mwenyezi Mungu la, lamu hiyo ni jawabu qasamin mahadhufin, ni jawabu la kiapo kilichoondoshwa. Asili yake ilivyo ikawa, wallahi laqad arsalna Nuha. Kwa nini Mwenyezi Mungu mpaka anaapa? Na maneno ya Mwenyezi Mungu ni kweli na ni haki bila ya kuapa. Hapa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anashuka katika yale mazingira yetu wanadamu, Ili mtu aonekane amesema kweli, huwa tunamtaka aape. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala, kama kwamba vile akimwambia mtume wake, wakati huo huo anawazungumza makafiri kwamba wallahi wallahi, suala la kupelekwa mtume ambalo nyinyi watu wa Maka mnalionelea kuwa ni ajabu halikuanza kwenu nyinyi. Wallahi tulimpeleka Nuhu. Kwa sababu gani? Makafiri wa Maka hawakupatapo kupelekewa mtume. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad katika surati Yasin, litundhira qauman, tumekupeleka ukawahofishe watu, ma undhira abauhum, baba zao hawajapatapo kupelekewa mtume. Fahum, kwa sababu hiyo basi watu wa Maka ghafiluna, hawajui kabisa habari ya upelekwaji wa mitume. Kwa hivyo, kwa kuwa watu wa Maka hawajui kabisa habari ya kupelekwa mtume, ndiyo Mwenyezi Mungu anaapa wakati huo huo kuwathibitishia watu wa Maka kwamba suala la kupelekwa mtume nyinyi munaliona geni, halikuanza kwa Muhammadi, lishatangulia, tulimpeleka Nuhu kwa watu wake, kama ilivyokuja katika aya nyingine, waambie ma kuntu bid'an minar rusuli, mimi si mtume wa mwanzo, tayari wameshapelekwa mitume wengine. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala kupitia kiapo hichi anawathibitishia wasiokuwa Waislamu kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakuwa mtume wa mwanzo kupelekwa kwa watu. Kwa nini? Wallahi laqad arsalna Nuha, tayari tumeshampeleka Nuhu. Wa Nuhu, na huyu Nuhu shaikhul anbiyai, huyu ndiyo shekhe, kwa maana ndiyo kiongozi, ndiyo mtu mzima wa manabii wote. Liannahu, kwa sababu Nuhu atwaluhum umra, ndiyo mtume aliyoishi umri mrefu na watu wake, lakini ndiyo mtume aliyopata watu wachache sana. Kaishi miaka 950 anafanya kazi ya dawa, lakini hatimaye watu aliowapata waliweza kuingia katika jahazi, wanyama wa porini humo humo, ng'ombe humo humo, ndege humo humo. Hapo unaweza ukaona kwamba hawa watu walikuwa wachache mno, walikuwa watu wachache mno, lakini ndiyo mtume aliyoishi miaka mingi akifanya kazi ya dawa mpaka mwisho akarejesha ripoti kwa Mola wake, akasema inni da'autu qaumi lailan wa nahara falam yazidhum duai illa firara wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Hawa ni watu ambao Nabii Nuhu anarejesha ripoti kwa bosi wake. Bosi wake ni Allah tabaraka wa taala. Nimefanya kazi usiku na mchana, da'autu qaumi lailan wa nahara, usiku na mchana, ya Rabbi silali. Na huyu bosi anayerejeshewa taarifa hizi sio bosi wa kibinadamu. Labda akisema hivyo Nuhu atakuwa anaongopa, hakufanya kazi usiku na mchana. Anarejeshewa bosi anayejua sirran wa alania. Da'autu qaumi lailan wa nahara falam yazidhum duai illa firara.
Kila nikiwalingania ndio wananitenga, wananiona adui, hawanipendi, wanahisi nawasumbua katika maisha yao. Illa firara wa inni kullama da'autuhum, kila nikiwapiga kampeni, litaghfira lahum, watubu ili uwasamehe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanaweka ncha za vidole katika tundu za masikio ili wanaona na wapigia kelele wasisikie. Mwisho wake wastaghshau thiyabahum, wanajifunika na maguo, hawataki hata wanione. Wa asarru wastakbaru istikbara, wakaendelea na msimamo huo na wakazidisha kibri. Huyu ni Nuhu anarejesha ripoti baada ya kutumwa na Mola wake kwa maelezo ya aya yanavyotuelekeza. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, tulimpeleka Nuhu kwa watu wake. Wa Nuhun shaykhul anbiyai liannahu atwaluhum umra wa huwa awwalu nabiyyin ba'athahu Allahu. Huyu ni mtume wa mwanzo aliyopeleka na Allah baada Idris, baada ya Nabii Allahi Idris. Idrisa alitangulia. Walam yalqa nabiyyun min al-adha mithlu Nuhin, mithla Nuhin, hakuna mtume aliyofikwa na makero katika mitume wote. Ima tunaambiwa 124,000, inasemekana mursali karibu 300, wallahu a'lam. Lakini mitume wote hao hakuna mtume aliyopambana na bughudha na kero kutoka kwa watu wake kuliko Mtume Nuhu alayhi salam. Miaka 950 mpaka anapokuja kuamrishwa tengeneza jahazi. Wakipita watu wake wanamwambia, mzee, sasa umebadilisha mradi, umeshakuwa seremala. Naam. Faqala Nuhu alipofika alisema, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ubudu llaha, mpwekesheni Mwenyezi Mungu katika ibada. Malakum, hamnaye nyinyi, min ilahin ghairuhu, hamna Mungu anayestahiki kuabudiwa asiyekuwa Allah. Ni Allah peke yake ndiyo almustahiqu liibadatikum, anayestahiki aabudiwe na nyinyi. Kama watu wametengeneza miungu yao, kama watu wametengeneza ibada zao, kama watu wametengeneza mfumo wao wa kuabudu ulio kinyume na tauhidi ya Allah mbele za Mwenyezi Mungu, hiyo si ibada, bali huo ni utamaduni wao, hizo ni mila zao ambazo siku ya Kiyama hazitakuwa na nafasi mbele za Allah Taala. Ya qaumi ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairuhu, ay wahidu llaha wala tushriku bihi, musimshirikishe Mwenyezi Mungu. Fama lakum ilahun mustahiqun lilibadati ghairuhu, hamnaye nyinyi Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa kwa haki asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Maneno haya aliyoyasema Nuhu kuambia watu wake, maneno haya haya ndiyo Nuhu anatwambia tena sisi tulimo msikitini, ubudullaha, ubudullaha, mpwekesheni Allah katika ibada. Malakum min ilahin ghairuhu. Tauhidi waliopelekwa mitume kuja kuitangaza ni moja tu, la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah, isipokuwa Allah peke yake.
Tauhidi ni moja tu. Tayib, inni, hakika yangu mimi, akhafu alaikum, nachelea kwenu, adhaba yaumin adhim, msipoamini, msipompwekesha Allah katika ibada, kuna adhabu katika siku kubwa, siku nzito, siku ambayo mtu hatobebwa na amali za mtu. Mtu atabebwa na amali zake mwenyewe. Zikiweza kukuokoa zitakuokoa, hazikuweza kukubeba ndio hazitakubeba. Hautobebwa na amali ya mtu mwingine. In ahsantum ahsantum li anfusikum, eleweni kama mutatekeleza twaa ni kwa faida yenu wenyewe. Tayib, inni akhafu alaikum adhaba yaumin adhim, ay in ashraktum bihi, ikiwa mtamshirikisha Allah, wala mtuuminu, ikawa mpaka mkaondoka duniani hamkuwa na sifa ya imani, fa ana akhafu alaikum adhaba yaumin adhim, mimi ninachelea kwenu adhabu ya siku kubwa. Huwa yaumul qiyama, siku yenyewe ni siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hiyo tayib, na ichelea siku hii itakufikeni adhabu nzito, adhabu ya siku kubwa. Qala almalau, wakasema wakubwa. Wakubwa huwa ndio wanaokuwa mbele mbele kujidai, kuwasemea watu wengine. Qala almalau, wakasema waheshimiwa katika nchi hiyo, min qaumihi, katika watu wake Nuhu, inna, hakika yetu sisi, lanaraka, tunakuona Nuhu, fi dhalalin mubin, uko katika upotevu wa wazi wazi. Nuhu anaonekana na mabwana wakubwa kwamba Nuhu yuko katika upotevu. Kwa nini Nuhu anaonekana yuko katika upotevu? Wakubwa huwa wana miradi yao, wakubwa huwa wana mambo yao, washawekeza kwa wale watu wanyonge. Nuhu akija akawaambia watu wamuamini Allah, wakaifuata dini ya Allah, ile miradi ya wakubwa itakata mifereji yake. Kwa hivyo hawa hawako tayari kukosa mifereji yao ya maisha ya kidunia kwa kumfuata Allah tabaraka wa taala. Wao wameshachagua dunia. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa ma lahu fil akhirati min khalaqin. Kuna watu vyovyote na iwe, lakini maisha yake duniani yaongoke, ikiwa kwa kuua, ikiwa kwa kuiba, ikiwa kwa kunyang'anya, ikiwa kwa kusema uongo, mahama kana, lakini yeye katika dunia ale mapema na mchuzi wake utofautiane na mchuzi wa akina mie, vyovyote na iwe. Hao ndio watu ambao hata kama hawasemi kwa midomo yao, lakini wanasema bilisani ahawalihim, wanasema kwa ndimi za hali zao. Ndio unaweza ukaona mtu anaiba, mtu anadhulumu, mtu ananyang'anya haki si yake, ameshaamua vyovyote na iwe, lakini yeye katika dunia hii ale mapema au aitwe jina fulani ambalo mwenyewe ameshaamini lazima aitwe. Man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wama lahu fil akhirati min khalaq. Mtu huyu Huko tunakokwenda hana fungu. Muache anyang'anye, muache aibe, muache ale mizoga, muache auwe, muache afanye anavyotaka, lakini malahu fil akhirati min khalaqin, hana fungu. Kama tulivyosema katika darsa lililotangulia, tulisema kwamba watu wengine hao wanaoiba, watu wengine hao wanaodhulumu, watu wengine hao wanaoingia msikitini huwa wanajiaminisha kwamba huwa sisi tunaingia msikitini tunaswali, sisi ni maalhaji. Huwa wanaona lile jina la alhaji, kule kuingia msikitini, lile jina la Kiislamu kama kwamba litawabeba. Allah tabaraka wa taala anatuambia hal adullukum hal subhanallah, katika Suratul Kahfi kama nitakuwa sijakukosea, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, niwaambie watu ambao hawana kitu, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao hawaendi kama alivyoagiza Allah na mtume wake. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, lakini wenyewe wanadhani wanafanya vizuri. Si wamekwenda Maka wanafanya vizuri, si wanaingia msikitini wanafanya vizuri, si wana kanzu nzuri. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati llah, watu wenyewe hao ni watu wanaokwenda kinyume na aya za Mwenyezi Mungu, wanakwenda kinyume na aya za Mwenyezi Mungu. Aya za Mungu zinataka umwabudie Allah peke yake. Aya za Mungu zinasema usichukue haki isiyokuwa yako. Aya za Mungu zinakutaka ukiabudu uwe mukhlisan lillahi taala. Wao wanakwenda kinyume nazo. Kwa hivyo hawa hata kama wanaingia misikitini, maadamu hawendi kinyume na maelekezo ya Allah, dhalla sa'yuhum, mwenendo wao sio. Tayib, inni akhafu alaikum adhaba yaumin adhim. Qala almalau, wakubwa wakasema, min qaumihi, katika watu wa Nuhu, inna lanaraka, sisi tunakuona wewe Nuhu, fi dhalalin mubin, uko katika upotevu wa waziwazi. Ay qala alashrafu, walisema watu watukufu, wasadatu, walisema viongozi, min qaumihi, katika watu wa Nuhu, inna lanaraka ya Nuh fi dhihabin an tariqi lhaqi wassawabi, uko mbali kabisa na njia ya haki, wadhihin jalii, iliyo wazi. Qala Abu Hayyan walam yujibuhu min qaumihi illa ashrafuhum, hawakumjibu Nuhu katika watu wake isipokuwa wale mabwana wakubwa, wasadatuhum, na wale viongozi. Na siku zote hao ndio kikwazo cha dini ya Mwenyezi Mungu kwenda mbele, kikwazo cha dini ya Mwenyezi Mungu kwenda mbele, wale wanaoitwa almalau. Sawa, almalau ndio kikwazo cha dini ya Allah katika dunia. Kwa hivyo hawa ndio waliomjibu Nuhu, wahumul ladhina, hawa ni wale watu ambao yataaswauna ala rusuli, wanakwenda kinyume na mitume, wanakwenda kinyume na mitume wao, linghimasi min uqulihim bidunya wa talabi riyasa, wanakwenda kinyume na mitume. Sio hawa watambui mitume, sio ukweli wa mitume haujulikani, sio ukweli wa vitabu walivyokuja navyo haujulikani. Hapana, linghimasi uqulihim bidunya, Hao wanene inakuwa akili zao zimeshazama katika dunia. Sio hawajui kuwa mitume hawa akina Nuhu, Muhammad kuwa ni mitume, wanawajua. Sio hawajui Qur'ani na vitabu vingine kuwa ni vitabu vya haki, wanajua. Sio hawajui kutokwenda na maelekezo ya Allah ni kosa, sio hawajui, wanajua. Lakini kitu gani kinachowafanya wasiikubali kwa mfano Qur'ani? Kitu gani kinachowafanya wasizikubali sheria zilizokuja katika Qur'ani? Kitu gani kinachowafanya wasimkubali Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama? Kinachowafanya hivyo inghimas uqulihim bidunia, ni kule kuzama akili zao zimeshazama katika dunia, wa talabi riasa, na kutaka ukubwa katika dunia. Vitu viwili hivi ndio wanayoikatalia dini ya Allah. Vitu viwili hivyo ndipo wanapoacha kumfuata mtume wa Allah. Vitu viwili hivyo ndipo wanapoiona Qur'ani kama adui yao. Kwa sababu gani? Qur'ani inawataka watu wasihamie duniani, lakini wao akili zao wameshaamua kuwekeza katika dunia. Tunakwenda pamoja. Tayib, wa hakadha halul fujjar, anatwambia Abu Hayyan, hii ndiyo hali ya waovu wote. Innama yarauna al-abrara, huwaona wale watu wema, watu waovu huwaona watu wema, fi dhalalatin, kwamba wako katika upotevu. Yani wale waovu wanawaona watu wema ndio walio katika upotevu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawaharibia maslahi yao. Tayib, katika surati Nuhu, Nabii Allahi Nuhu katika jumla ya kampeni zake ili akubalike, kampeni zake Nuhu ili akubalike, alisema ya qaumi, enyi jamaa zangu, istaghfiru rabbakum, ingieni katika tauhidi, mumuombe msamaha Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha rejeeni kwake. Mukifanya hivyo, yursili samaa alaikum midrara, Mungu atawapelekea mvua za kutosha. Wayazidikum, na kwa maana hiyo Allah tabaraka wa taala atawaongezea. Wayazidikum, Allah tabaraka ya qaumi, anawambia jamaa zake, ya qaumi, enyi jamaa zangu, inni lakum nadhirun mubin, mimi kwenu ni mkhofishaji wa waziwazi. Ani'budu llaha wattaquhu wa ati'un, mumuabudu Allah, wattaquhu, mumuogope Allah kwa kukataa makatazo yake, kwa kutekeleza amri zake. Wa atiuni, na mimi kiongozi wenu munitii. Mukifanya hivyo, yaghfir lakum min dhunubikum, Mola wenu atawasamehe madhambi yenu. Wayuakhirukum, alafu hatowaadhibu na kuwaangamiza kabla ya kufika muda wenu wa kufa wa kawaida. Atawachelewesheni ila ajali musamma, mpaka muda ambao tayari umeshatajwa wa kuondoka kwenu katika dunia. Inna ajala Allahi, kwani muda aliyoupanga Allah, idha jaa, utakapokuja, la yuakharu, huo haucheleweshwi. Lau kuntum taalamun, kama mungelijua basi mungelikimbilia katika hili ambalo nilalo waeleza. Tayib, Qala Nuhu akawaambia ndugu, ya qaumi, enyi jamaa zangu, laisa bi dhalala, mimi sina sifa ya upotevu, sikupotea, najielewa. Laisa bi dhalala, mimi sina sifa ya upotevu. Walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe niliyotumwa na Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote. Mimi rasulu min rabbil alamin, mimi ni mjumbe na ujumbe wangu unatoka kwa Allah Bwana wa viumbe wote. Aima ana bidhalin, sikupotea mimi. Walakin ana mursalun, lakini mimi nimepelekwa. Ilaikum, kwenu nyinyi. Min indi rabbikum, nije kwenu nyinyi. Min indi rabbikum, kutoka mbele za Mola wenu. Almaliki liumurikum, Mola anayeyatawalia mambo yenu yote. Annadhiri lakum bilmaslahati, Bwana anayoyaangalia maslaha yenu. Huyu Allah tabaraka wa taala ndiyo anayesimamia mambo yetu. Huyu Allah tabaraka wa taala ndiyo anayeyajua maslahi yetu. Lipi lenye faida kwetu, Allah ndiye anayelijua. Lipi lenye hasara kwetu, Allah ndiye anayejua. Angalia udhaifu wa mwanadamu. Yamekuja maradhi ya korona, wamekuja madaktari wataalamu wakatwambia moja ya njia zake za kuambukiza maradhi haya ni kupitia hewa, lakini vile vile na kupeana mikono. Wallahi, katika kipindi kilichopita hapo nyuma, sote tumeelekezwa na madaktari tufiche midomo yetu na pua zetu. Watu wote, wasomi, wasiokuwa wasomi, watu wa kawaida, viongozi, wote wamewaamini madaktari kwamba usalama wao ni kwa kuziba midomo yao na kwa kunawa kwa sanitizer, alafu hakuna kupeana mikono. Sote tumewaamini madaktari, lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyekuja akatwambia, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Wallahi, maelekezo hayo hatuyatambui mpaka kesho. Nani asiyejua ulevi una madhara? Nani asiyejua sigara ina madhara? Lakini watu hawaelewi, wanamuamini mwanadamu mwenzi wao kuliko kumwamini Allah tabaraka wa taala. Huo ndio udhaifu wa mwanadamu. Hapo ndipo alipofika mwanadamu. Tulisimama mmoja Mlandege, mwingine Mchangani, mwingine kwa Haji Tumbo, tukiwa katika swala ya jamaa. Haijapata kutokea, lakini fatwa zilipatikana na ikaambiwa inakubalika tu, hakuna tatizo. Kwa sababu nini? Tunaupenda uhai wa dunia. Bal tuuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha, haya tunayo yasema, la fi suhufi lula, suhufi Ibrahima wa Musa. Tayib. Kwa hivyo Nuhu aliwaambia jamaa zake maelezo haya, kwa maana wakimkubali Allah, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yao. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu wayuakhirukum ila ajalin musamma, Mungu atawaweka mpaka ufike ule muda ambao Mwenyezi Mungu ameupanga. Kama mtakwenda kinyume na amri zake, maana yake haya mambo mawili hayatatekelezwa. Jambo la kwanza, msamaha wa Mungu hamtaupata.
Jambo la pili, hii kubaki ila ajali musamma ni jambo lisilowezekana. Hata kama ukufa, lakini utakuwa uko kitandani. Kwa hivyo ukishakuwa kitandani, ndio huna nafasi tena wewe. Unafanya nini? Unachuma nini? Unaingiza nini? Ni sawa sawa na aliyekufa. Ili ubakie salama, uendelee kuishi mpaka muda wako, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muamini yeye, tekeleza ibada kwa ikhlasi, ogopa makatazo yake, mtii mtume wako. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajalin musamma. Tuko pamoja eh? Anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu. Nuhu anaendelea kusema, uballighukum risalati rabbi, mimi ninawafikishia ujumbe wa Mola wangu. Uballighukum risalati rabbi, uballighukum risalati rabbi, nawafikishieni ujumbe wa Mola wangu. Wa ansahu lakum, mimi nawapendelea kheri, nawatakia mufanikiwe katika dunia na akhera. Wa ansahu lakum, nawatakia kheri, nawatakia mufanikiwe. Na isitoshe, wa a'lamu minallahi, mimi ninajua kutokana na mambo mbalimbali ya Allah tabaraka wa taala, ma la taalamun, mambo ambayo nyinyi hamyajui. Nifuateni. Wa inni wa a'lamu, na mimi ninajua, minallahi ma la taalamun, ay ana uballighukum, nawafikishia ma arsalani Allahu bihi ilaikum, ule ujumbe ambao Allah amenipeleka mimi kwa ujumbe huo kwenu. Wa usaddiqu wa aqsidu salahakum, na nnakusudia mutengenee mufanikiwe. Wa khairakum, nakusudia kheri zenu. Wa a'lamu, mimi nnajua, minal umuri lghaibiya, mambo yaliyofichikana, ashyaan, mambo mengi, la ilma lakum biha, nyinyi hamyajui. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema wa hadha sha'anu rusuli, hii ndiyo kazi ya mitume. Kazi ya mitume ni hii, sha'anu rusuli an yakuna muballighan, kwanza anakuwa mfikishaji, fasihan, anakuwa fasaha, nasihan, tena anawatakia kheri watu wake, aliman, anakuwa mjuzi, la yudirikuhu ahadun min khalqi llahi fi hadha sifati, nafasi ambayo kiumbe mwingine yoyote ukiwaacha mitume hakuna anayezifika sifa hizi. Mtume akiwambia nawatakieni kheri, mtume akiwambia huku ndiyo kwenye salama yenu, tofauti na mtu mwingine yoyote wa duniani. Anaweza akakwambieni ninafanya hivi kwa maslahi yenu, kama alivyowaambia Firauni watu wake. Kumbe Firauni hakuwa anafanya kwa ajili ya maslahi yake, kwa ajili ya maslahi ya watu wake, bali alikuwa anafanya kwa maslahi yake, na hao ndio watu wa dunia. Hata kama utasikia lugha kwa maslahi ya watu fulani, lakini wallahi thumma wallahi ni kwa maslahi yao. Sifa ya watu wanayefanya kwa ajili ya maslahi ya wengine mara nyingi ni mitume wa Allah. Bas, sawa. Tayib, Anasema ana uballighukum, na wafikishieni, ma arsalani Allahu bihi ilaikum, ule ujumbe ambao amenipeleka Allah bihi, kwa ujumbe huo, ilaikum, ni ufikishe kwenu. Wa aqsidu salahakum, na mimi ninakusudia kutengeneza mambo yenu, kutengeneza hali zenu, mufanikiwe katika dunia yenu na akhera yenu. Wa khairakum, na kutakieni khairi zenu. Wa a'lamu minal umuri lghaibiyya ashiyaa la ilma lakum biha, nyinyi hayo hamuyajui. Al-Imamu Ibn Kathiri anatuambia wa hadha sha'anu rusuli an yakuna muballighan fasihan nasihan aliman la yudrikuhu ahadun min khalqi llahi fi hadha sifati, katika sifa hizi. Tayib, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anayanukuu maneno ya Nuhu alayhi salam akiwauliza jamaa zake baada ya wakati mwingi wa kuwanasihi na kuwataka waje katika tauhidi ya Allah, anawauliza awa ajibtum, mnashangaa, mnaona ajabu, mnaona haiwezekani. Anjaakum dhikrun min rabbikum, kukujilieni ukumbusho, kukujilieni mawaidha, kukujilieni dawa ikitoka kwa Mola wenu. Ala rajulin minkum, kupitia kwa mtu anayetokana na nyinyi, ili mnaliona ni jambo lisilowezekana. Anawauliza awa ajibtum, tuseme mnaona ajabu, mnaona haiwezekani. Anjaakum dhikrun, kuwajilieni ukumbusho, kuwajilieni mawaidha, kuwajilieni nasaha min rabbikum, nasaha na mawaidha yanatoka kwa Mola wenu, lakini ala rajulin minkum, yanapitia kwa mwanadamu anayetokana na nyinyi wenyewe. Mimi ni mtoto wenu, mimi si mgeni kwenu, mnaona hili haliwezekani? Suala hili ai la taajabu, msione ajabu. Sherhe la taajabu, msione ajabu min hadha, kuhusiana na kuja ujumbe wa Allah kupitia kwa mwanadamu kama nyinyi. Fa inna hadha laisa biajibin, hili siyo jambo la ajabu. An yuhiya Allahu ila rajulin minkum, kupeleka wahai Mwenyezi Mungu kwa mtu anayetokana na nyinyi. Rahmatan bikum, amefanya hivyo Allah kwa ajili ya rehma kwenu. Rahmatan bikum wa lutfan wa ihsanan ilaikum, huu ni upole na ihsani ambayo Mwenyezi Mungu ameielekeza kwenu. Amempeleka mtume huyo liyundhirakum, ili awahofishe. Liyundhirakum, ili awahofishe. Walitattaku, na ili nyinyi baada ya kuhofishwa muweze kumuogopa Allah kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Wala allakum turhamun, matokeo ya mwisho mupate kurehemewa. Kwanza ije indhari, liyundhirakum, baada ya indhari walitattaku, lamul aqiba Awilamu sairuriya. Baada ya indhari, kinachotarajiwa mumuogope Allah kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Na ikishakupatikana hilo, kinachofata nini? Wala'allakum turhamun, matokeo ya mwisho muwe watu wenye kupata rehma za Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Naam, liyukhawifakum hadha ar-rasul min al-adhabi, ili awahofishe mtume huyu kutokana na adhabu. Illam tu'minu, ikiwa hamkuamini. Walitattaqu rabbakum watanalukum arrahmatu bitaqwahu, na mupate rehma za Mwenyezi Mungu kwa kumcha yeye Allah. Baada ya yote haya, Allah tabaraka wa taala anatuambia fakadhabuhu, wakamkadhibisha, wakasema Nuhu si mkweli. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha Nuhu alayhi salam. Allah anatuambia faanjainahu, tukamuokoa Nuhu, walladhina ma'ahu, na wale aliyokuwa pamoja nao, fil fulki, ndani ya jahazi. Aikadhabu Nuhan ma'a tuli muddati iqamatihi fihim, pamoja na kwamba alikaa nao kwa muda mrefu sana, bado hawakumwamini na bado wakataka wamdhuru. Fa anjahu Allahu, Mungu akamuokoa. Walmuuminina ma'ahu fi safina, na wale waumini wachache waliokuwamo ndani ya jahazi. Wa agharakna alladhina kadhabu biayatina, tukawaangamiza wale waliozisema uongo aya zetu, tuliwaangamiza. Ay ahlakna almukadhibina minhum bilgharqi innahum kanu qauman amin, kwa sababu watu wa Nuhu wale walioangamizwa walikuwa vipofu, hali ya kuwa walikuwa wanaona, hawakuwa wanaiona haki. Mambo mengine walikuwa wanayaona, hawakuwa wakiisikia haki, mambo mengine walikuwa wanayasikia. Watu wakitangaziwa huko mabarabarani kwamba mwanamuziki fulani ima atoke Bongo hapo au atoke ile Sese Seko ya Mobutu wa Kinshasa, atakuja hapa Zanzibar, keri zikapita barabarani, tiketi zitakwisha kabla ya onyesho halijafika. Lakini wambie darsa liko mchangani, Siku fulani anakuwa shekhe fulani, au amekuja shekhe fulani kutoka nchi za kigeni kabisa, angalau kupata baraka ya kumuona. Watakuja wale wale wachache waliozoea kwenda katika darsa, lakini wengine masikio yao hayasikii ulingano wa Allah, macho yao hayaoni dalili na nuru za Allah, midomo yao haitamki maneno ya Allah, kwa sababu watu wenyewe wameshaikataa haki. Tayib, Allah anatuambia wa agharaqna alladhina kadhabu biayatina innahum kanu qauman amin, hawa walikuwa watu waliopofua. Sasa Mwenyezi Mungu anapoleta visa kama hivi, siyo maana yake tuvisikilize alafu tuviache hapo hapo. Maana yake anatuambia na nyinyi tumewaletea Muhammad, na nyinyi tumewaletea Qur'ani. Musipomuamini Muhammad, musipoiamini Qur'ani, mukapwekesha tauhidi yangu, nitawafanya kama niliyowafanyia watu wa Nuhu alayhi salam. Na ndiyo mtume, ndiyo Mwenyezi Mungu akatwambia katika surati Taha, walaula kalimati min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Mambo yanayofanyika kwa zama zetu, mambo yanayofanywa na watu wetu, wakati mwingine ndio watu wanaojinasibisha na dini, wakati mwingine ndio wanaojitangaza kuwa watetezi wa dini, lakini wanayoyafanya ilikuwa imeshastahiki watu waadhibiwe. Lakini Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake ummati Muhammad ameamua asiuangamize mpaka kiwadiriki kiyama. Watafikwa tuna misukosuko, korona, wakitafuta chanjo washakula hasara za kutengeneza chanjo. Mungu analeta maradhi mengine, kwa hivyo huo mwili utakuwa kuliko kontena. Umefahamu eh? Hiyo kontena huwa inajaa, maana kuna ya polio, kuna ya Tihani Waislamu. Kwa nini tufike hapo? Tumefika hapo kwa sababu ya kujifanya sisi ni wataalamu, sisi ni wajuzi, sisi ni wataalamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatufikisha hapo. Leo miogo haizai bila ya kupulizia, maembe yakizaa na wadudu tele, mapapaye nayo sasa hivi yataka yakanunuliwe kwa pesa za kigeni, mipapaye haizai mashambani. Huu wote ni mtihani. Sasa hizi dawa, kila kitu kitiwe sumu, tutakuwa wazima sie? Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yusuf anatuambia laqad kana fi qasasihim ibratun. Visa kama hivi Mwenyezi Mungu anavyovileta, tunatakiwa tupate mazingatio, lakini mazingatio hayo liulil albab, ni kwa wale watu wenye akili tu ndio wanaoweza kufahamu nini Mwenyezi Mungu amekusudia hapa. Subhanahu wa Ta'ala katika surati Taha anatuambia innama ilahukumullahu alladhi la ilaha illa hu. Anatutangazia innama, adatu hasri, innama, hakika si vingine, ilahukumullahu, mola wenu, muabudiwa wenu, wa kutegemewa wenu ni Allah peke yake, alladhi la ilaha illa hu, Bwana ambaye hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wasi'a kulla shay'in ilma, kila kitu Mwenyezi Mungu anakijua. Sisimizi Mungu anamjua, kiroboto Mungu anawajua idadi yake, mbu waliobaki wa malaria Mungu anawajua. Wasi'a kulla shay'in ilma, Mungu kila kitu amekienelea kwa ilmu yake. Kadhalika Kama hivi basi, nufassilu alaika min ambai ma qad salafa, ndivyo tunavyokuwekea wazi habari zilizokwisha kupita wakati wa Nuhu, wakati wa Hudi, wakati wa Saleh, wakati wa Ibrahim na waliopita, tunakuwekea wazi ambaahum, habari zao. Kadhalika nakusu alaika min ambai ma qad salafa wa qad atainaka, Muhammadi, kwa hakika tumekupa min ladunna, kutoka mbele zetu, dhikra, tumekupa ukumbusho, tumekupa mawaidha, tumekupa dira ya maisha ambayo ndiyo hii Qur'ani tukufu. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, waqad atainaka. Acha kwa mtume sasa, Mwenyezi Mungu anakwambia wewe kwa hafu ya khitabu, anakwambia waqad atainaka, tumekupa wewe Muislamu anayezungumza na wewe Allah moja kwa moja, min ladunna, kutoka mbele zetu tumekupa nini? Dhikra, tumekupa ukumbusho. Maisha yako yote ukitaka kupotea njia, rudi katika Qur'ani, itakukumbusha. Nani useme naye, nani adui yako, nani mpenzi wako, njia yako ya kupata radhi za Allah iko wapi? Rudi katika Qur'ani, kwa sababu Mungu anakutangazia atainaka min ladunna dhikra, tumekupa ukumbusho. Sasa man a'rada anhu, atakayeona ukumbusho huu si lolote si chochote. Man a'rada anhu, atakayeiona Qur'ani si muongozo. Man a'rada anhu, atakayeiona Qur'ani si ukumbusho. Fa innahu yahmilu yawma alqiyama, aelewe mtu huyo atabeba siku ya Kiyama wizra, zigo la mijidhambi. Ukiacha Qur'ani huwezi kusalimika na madhambi, usijidanganye. Kama huishi na Qur'ani huwezi kusalimika na Qur'ani. Waqad atainaka min ladunna dhikra man a'rada anhu, atakaye kwenda kinyume na Qur'ani, fa innahu yahmilu yawma alqiyama, huyo mtu atabeba siku ya Kiyama wizra, atabeba zigo la madhambi. Na Allah anatuambia wala taziru waziratun wizra ukhra, hutobeba mzigo wa mwenzako, wako mwenyewe utakutosha, na huwezi kuwa salama kama hukuishi na Qur'ani. Huwezi kuwa salama, utakwenda na mazigo tu, na mazigo yatakupeleka motoni tu. Ukitaka salama, Mungu ameshakuletea ukumbusho huu kutoka mbele zake, kakuletea dira ya kukufikisha kupata radhi zake na kufika salama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Innaha tadhkira, kumbusho huo, Faman shaa dhakara. Insha Allah, nadhani wakati wetu utakuwa umekwisha. Basi Mwenyezi Mungu anatusimulia kuhusu watu waliomuasi Nuhu, wa agharaqna alladhina kadhabu biayatina innahum kanu qauman amin, ay amiyati qulubuhum, nyoyo zao ndio zilikuwa zimepofua, anil haqi, ikawa haki hawaitambui. Fahum la yubsirunahu, wao wakawa hawaioni haki, wala yahtaduna lahu, wala hawaongoki kuifuata haki. Qala Ibn Abbas, amiyati qulubuhum, nyoyo zao zilipofua, an maarifati tauhid, wakawa hawakuijua tauhidi ya Mungu, wanubuwati, wakawa hawakujua nafasi ya utume, walmaadi, wakawa hawakujua kwamba hapa walipo wako safarini na kuna siku watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.